Subiri kwanza, tutaangalia mpango tunafanyaje.
Sawa? Ah, unaongea na au sio unaongea hapa.
Nasemaje nyinyi?
Ah,
Haya, muongee faster faster.
jo.
Aha.
Tukiwa tupo katika usiku wa Miss World 2026, Mike 360 Chosen Media.
Kwanza wewe ni media gani? Vimedia vya uchara uchara mimi sifanyi.
Sawa. Kwanza kabisa samahani sana tena sana, samahani sana tena sana. Ninaomba samahani kwa wewe kama wewe ndio ulikuwa unajaribu kunihoji na wengine wote ambao wamehisi kwamba mimi nimedharau media. Mimi ni mtu wa media pia, niko kwenye tasnia kwa muda karibu miaka 20 na kwa hiyo hiyo niseme tu ni samahani, kwa sababu jana hiyo nilikuwa kuna kitu kilikuwa kimeshanikwaza, kuna mtu alinihoji kitu kikawa kimenikwaza. Kwa hiyo niliposogea pale kwa nje pale, ndio ukawa unaniuliza tena kwenye interview. Kwa hiyo nikawa niko kidogo sensitive kwa sababu huko nilikokuwa nimetokea huko kuna mtu aliniuliza swali ambalo likawa limenikwaza, ambalo lilikuwa off topic, ambayo haihusu shughuli tulikuwa tunafanya, si ndio? Kwa hiyo hiyo niseme tu naomba msamaha, nikawa nimeshakuwa na hasira, umeelewa? Kwa hiyo mimi sio kawaida yangu, kwanza mimi ni nawakubali sana, kwa hiyo niombe tu msamaha. Hamna kitu zaidi naweza kusema kama zaidi ya kuomba msamaha, ni kwamba basi tu ni kwamba binadamu tena, unajua nakwazika. Nilisimama kuongea, lakini kuna jinsi nilikuwa nimeshakwazika, nimekuwa na hasira kutokana na nilivyokuwa natembea natoka nje, kuna mtu aliniuliza kitu ambacho kilikuwa off topic, ambacho kilinitia hasira. Kwa hiyo nisamehe tu kwamba labda nimekuja kuonyesha hiyo nani attitude kwa wewe ambapo si kwa sio sahihi. Wewe ulikuwa haujanikosea, ni na sio kawaida yangu. Kwa hiyo niombe tu radhi nyingi kubwa sana. Ehe, I'm very very sorry kwa sababu ilikuwa haikuwa sawa hiyo ndivyokuwa nimeongea. Lakini tunajua tena binadamu sisi wote ni watu, ujue sisi ni watu, hata kama uko nani ni mtu, kuna sometimes unaweza ukagafirika, lakini nilikuwa tayari niko kwenye mudi mbaya kutokana na nilivyokuwa natoka nje, kuna mtu alikuwa amenikwaza ambaye ni hivyo.